Naam, asante wandugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV, Mwana Weka ya TV, ambapo leo kwenye kipindi cha Viwanjani leo tutakuzungumzia habari za soka, ambapo tutaanza hapa mjini Uvira ili tumalizie na katika habari za ngazi ya kitaifa. Na kabla hatujaenda tena mbali, mimi mtangazaji wako ambaye nakuletea kipindi ni Rafael Seko Roger, na kwa na mwaliko wangu leo ambaye ni maarufu na inakuwa ni hawa yake ya kwanza kufika ndani ya studio hii. Na bila kukawia, acha nimkaribishe. Ujambo tena kocha Gula Bebe, na karibu ndani ya studio hii ya Mwana Weka ya TV.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kunialika hapa. Ni ya mara kwanza mimi nafika hapa kwa kweli. Nasema asante kwa mwaliko.
Ndio. Tunakufahamu kama kocha ambaye uliwahi kuongoza timu ya AS Maika na kwa sasa yapata inatafuta kuenea karibu mwezi huko katika timu ya Mazi FC. Na tunajua kwamba unasimamia vile vile michuano ya Tournoi Simba Doudou Cup. Tungependa kufahamu Simba Doudou Cup ni michuano ambayo inalenga nini haswa?
Ndio, kwa kuhusu Simba Doudou Cup, mimi ni president chargé na organisation kwa tournoi ile.
Ndio.
Unaona fondation Simba Doudou iliweza katika projet zao iliweza kukagua projet ya sport mungini, ikataka kukusanyisha wachezaji wa kata lote la vile ya Uvira, kwa kutafuta kuonesha talent za wachezaji wa kata la Uvira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio kwa maana iliweza kuorganize ile competition kwa ajili ya kufurahisha wakaaji wote wa vile ya Uvira.
Ndio. Ndio. Na inakuwa quantième edition tangu umeanza na mpaka hivi.
Kwa kweli ni edition yetu ya kwanza, ambayo tumeanza sasa.
Ndio. Na tungependa kufahamu kwa sasa inakuwa ni uwanja gani ambao unapokea hiyo mechi hapa mjini Uvira?
Kwa kweli tuliona kwamba tulikuwa na poule mbili, poule ya Kasenga kiwanja cha Zuri na poule ingine ilikuwa ku Axe Sud kiwanja cha Delinite hapo ku Monima.
Ndio. Ndio. Na wakati wa michuano hii inakuwa ikidhaminiwa na nani haswa? Tunaona inaandikwa Simba Doudou Cup Foundation, imedhaminiwa na nani haswa?
Competition hii imezaminiwa na mwenyewe Simba Doudou Fiston, yeye ni president wa fondation na nawaza ni umoja kati ya wagombeaji katika
Ndio. Yani Deputation Nationale.
deputation nationale hapa kwetu Uvira.
Ndio. Na ndio kabisa, Simba Doudou jina linajulikana sana, Simba Doudou ambaye atagombea na amegombea kabisa kwenye ubunge wa kitaifa, Deputation Nationale, yani hivyo. Na unatathmini vipi kama vile kiongozi ambaye unashomea organisation, unatathmini vipi mechi ambazo zinavyochezeka na kwa sasa mnakuwa nafasi gani haswa?
Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa sababu haikukuwa facile kuorganize vitu pamoja na Mungu na pamoja na fondation.
Ndio.
Kwa kweli walitia mamwae yote chini na vitu vimerahisishwa kabisa.
Ndio.
Tumeanza competition yetu vizuri na tumemaliza phase de poule. Tayari tumekusha kumaliza quart de finale.
Ndio.
Kwa kesho tutaanza sasa demi finale.
Ndio.
Kumepita timu nne, quartier Kasenga, quartier Rombe D, quartier Kalundu na quartier Kabindula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio timu hizo ambazo tutafata kwa hii demi finale.
Ndio. Na maandalizi yako vipi kwenye upande wa vyombo? Kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa wanasema kwamba tournoi ya Simba Doudou Cup imepatia vile vile wachezaji majezi, mampira na vingine haswa. Maandalizi yako vipi kwenye upande wa vitu haswa?
Kuhusu vitu kwa kweli tumepatia makata Varese, tumewapatia na mpira, kila kata imechukua mpira moja moja.
Ndio. Ndio.
Ni
Na baada ya mechi hiyo kumalizika, kwa sababu nasema kama mnatafuta anza demi finale, ni timu bora itakuwa na kiwango cha pesa ngapi ama inawekwa nini haswa wakati huyu timu itakuwa sacre champion ya michuano hiyo?
ndio kwa timu bora Fondation imetukabidhi sisi kama vile comité d'organisation samani.
Ndio.
Wa kwanza atachukua 1500 ya pesa ya Kimarekani, $1500.
Yani $1500.
Wa pili atachukua $1000, wa tatu atachukua $500 na wa nne atachukua $250.
Ndio. Ndiyo kocha Gula Bebe, ukiwa ambaye unasimamia michuano ya Simba Doudou Cup Premiere Edition, na mumejiandaa aje kuhusu matimu ambazo zinakuwa zikicheza? Je, zimepewa majezi na vitu vingine haswa kwa ajili ya maandalizi ya michuano hii ambayo inakuwa ikichezeka, ambayo amesema kwamba iko ku deuxième nani ku demi finale ambayo itaanza hivi punde?
Ndio nawazia nilisema kwamba sisi tumepana ni majezi kukila kata, yani kata 16, kwa sababu zilikuwa 17, tumefusionner kata la Kala Kagando tukaitia équipe moja, na tumegawa hizo jezi 16 kwa kila kata na kabumbu 16 kwa kila kata, yani kabumbu moja moja kwa kila kata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mnawazia mengine ni kata wenyewe wanajisaidiza.
Ndio. Na mnajiandaje kuhusu komite organisateur ambayo inakuwa ikiandaa michuano hiyo? Je, kwa upande wa wachezaji mnaona kweli ubunifu upo wa kucheza vizuri, kwa sababu ukiangalia hivi michuano ya ligi ilikuwa zinasimamishwa?
Ndio, kwa ngambo ya wachezaji kwa kweli wanajiandaa, wanacheza vizuri kabisa. Mechi zinafurahisha.
Ndio.
Ndio ukifika kwenye kiwanja ya Unité de l'Unité hapa Uvira, ukitizama ndani kweli watu wanafurika uwanja wote mzima.
Ndio.
Ukienda Kasenga pale kwa kiwanja ya Wazuri vile vile watu wanafurika.
Ndio.
Yaani ni kitu muhimu ambacho fondation imewazia kabisa, na ilikuwa réussite au ni réussite kwa fondation, kwa sababu watu wanakuja wanakubali appel ya fondation kuja kutizama mpira, gisi wa vijana wanahusika kwa kucheza mpira.
Ndio. Na kwa jinsi unavyoona jinsi wachezaji wanavyocheza katika makate mbalimbali, je, inaweza kuwa sura nzuri kwa chipukizi ambao watakuwa wanacheza kwenye michuano ambayo itakwenda kuanza hivi punde katika maklabu, kwa sababu huko vile vile kocha wa timu ya Mazi FC?
Ndio, ni moja wapo ya matayarishi kwa wachezaji ambao wako kwenye matimu hapa nyumbani, kwa sababu hizo mechi ni mamechi ambazo zinawatayarisha kwa kuanza michuano hapa nyumbani, kwa sababu najua kwamba championnat local itaanza punde tu hapa le 30 ya hii mwezi wa 9, na sisi tutamaliza hapa le 17 phase finale. Kutabaki kama ni wiki mbili tu au moja na unusu, championnat local ianze. Kwa ule ambaye amefika ku finale, kweli kabisa wanajitayarisha vizuri kwa wachezaji.
Ndio. Na kwa upande wako, tukiacha kwanza mambo ya Fondation Simba Doudou, je, unaona kwamba soka ya Uvira inakuwa inakwama wapi? Kwa sababu ingekuwa kama wadhamini kama hivi Simba Doudou anakuwa wanadhamini matimu hapa, je, upande wako soka ya Uvira ingepanda vizuri haswa?
Ndiyo, soka ya Uvira inaboronga kwa kukosana na moyen.
Ndio. Ndio.
Hakuna pesa, matimu zenye ziko hapa hazina pesa, na kitu bila pesa hakuna maendeleo ya kitu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana wa président wa hapa kwetu Uvira wajikaze kabisa, watie wachezaji mamwaye nyeko bien, kusudi wacheze football ya bien, kwa sababu mtu hatatoka kwa entraînement afike nyumbani saa moja kupata chakula au afikia kunywe maji, kisha kesho tena akuja atumike gisi ametumika leo, haitawezekana kwa sababu kuko kitu ambacho kuna nyonya ndani ya mchezaji anashindwa kisha kukirécupérer.
Ndio. Ndio.
Ndio kwa maana inaomba kutayarisha wachezaji vizuri. Mchezaji anatoka kwenye zoezi, kitu cha kwanza anakunywa maji, kisha kunywa maji anarécupérer soit maziwa, chakula mzuri anakula juu ya kurudisha ya énergie ambayo amepoteza kwa séance ambayo ameifanya.
Ndio. Ndio. Na tangu uwe kocha hapa mjini Uvira katika vilabu ambavyo umewahi kuzunguka Ismaika na zingine hata ambazo haujawahi kuzitaja, ni magumu gani ambayo ushawahi kuona kwenye timu hizi za Uvira ambazo zinakwama kutokuendelea haswa? Kwa sababu umezungumza kwamba kunakosekana kama vile sapoti, na je, na watajiri wako mjini Uvira, Je, ni volonte na ni magumu yapi ambayo ushawahi kuona kwenye vilabu vingi vinapitia na wachezaji ambao kabisa nyinyi ambao mnakuwa kocha mnakuwa mkiwaongoza?
Kivinafsi ndaweza nikasema kwamba ni ile pesa ambao wanasimamia maekipe hapa kwetu, kiwango cha pesa ni kidogo sana, kwa sababu mpira ni pesa, mpira ni pesa.
Ndio. Kwa chini kabisa. Ndio.
Nikitofautisha hii mechi iko anacheza maquartier na championnat local hapa, antuko unaona difference ya kabambi sana.
Ndio.
Juu ya nini? Kwa sababu hizi timu za maquartier za makata ziko financées na wakaaji wa ile quartier, wana contribuer kama ni 500 500 kila nyumba, kama ni 1000 francs kusukuma timu yao iende mbele.
Ndio. Ndio.
Ningipendelea mwaka kesho au miaka itakuja wakamate ile politique ya kusema waunde maekipi ya makata, kwa sababu wakiunda ile maekipi ya makata, mi naona kwamba vitu vitaenda vizuri, kwa sababu hakuna shida, wako wanajipeleka vizuri, wanakula vizuri, wachezaji wanapata maviato sans problème.
Ndio.
Lakini uko nafikiria kumatch ya championnat local, joueur na au siyapata bottine, naenda lazima bottine bayanipatia franga kugombola bottine, unaona vigumu kabisa. Lakini kwenye mechi ya makata wako wanakuja vyote wanaeneza tofauti na Ulaya, kwa sababu Ulaya unakuta équipe ya Paris, unakuta équipe ya Barcelone, ni mavile yote, ma Real ni mavile, Madrid ni mavile, ndio inakamata maekipe.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Real de Madrid ya Madrid vile vile. Ndio.
Ndio bangilifanya tungifuatilia kama vile équipe za Ulaya, kila kata na timu lake, wenda équipe za hapa kwetu zingilionyesha sura mzuri sana na compétition ingilikuwa ya nguvu sana par rapport na gisi iko napatikana ku championnat local hapa.
Ndio. Na tukiendelea tu sana michuano ya Fondation Simba Doudou, Simba Doudou Cup. Na kwa sasa mnakuwa kama vile umetoka kusema demi finale. Demi finale inapangilia timu gani na timu gani ambazo zitakwenda kucheza kwa hizi siku ambazo zinakuja. Yaani siku gani na siku gani kwa jinsi mpangilio unapangiliwa.
Kwa demi finale tutaanza kesho. Kesho samedi ni timu la kata ya Kasenga itakumbana na timu ya kata ya Rombe D kesho na saa 9 pale kwa stade de l'Unité.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na dimanche zitakumbana timu ya kata ya Kalundu na kata ya Kabindula saa 9 tena pale pale kwenye uwanja wa de l'Unité.
Ndio. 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 Yaani ndio timu pekee ambayo itakwenda kucheza demi finale hizo.
Ndio hizo timu ine hizo.
Ndio. Na ni neno gani ambalo unaweza kutolea kwa wale mashabiki wa michuano ya hapa Uvira, michezo ya hapa Uvira na haswa vile vile Simba Doudou Cup ambayo inakuwa ikichezwa hivi?
Ndio, kwa mashabiki wote wa hizo timu ine ni tatu kuambia kwamba football sio vita, football sio ya kuleta division, ubaguzi, lakini football ni kitu ambayo kinaunganisha watu na ni fair play.
Ndio. Ndio.
Tukubali matokeo yenye tatokea mstade, tukuje tupuse maekipe yetu ku victoire, tusipuse maekipe yetu kuleta vita ndani ya kiwanja.
Ndio. Ndio.
Ile kiwanja imetengenezwa ni juu ya kuikala watu waikale wafate spectacle vizuri na wamalize mechi zao vizuri. Nitawaomba kabisa wakuje kesho kwa wingi, wapuse maekipe yao ku victoire, wasilete fujo ndani ya uwanja kesho, hapana.
Ndio. Nakushukuru sana.
Na mimi nakushukuru.
Haya, asante ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka ya TV. Kama unavyosikia tumeshamaliza mahojiano yangu na kocha Gula Bebe ambaye ni kocha ambaye njoo kama vile kiongozi ambaye anasimamia organisation ya michuano ya Simba Doudou Cup hapa mjini Uvira, ambayo kesho ni demi final ambayo itakwenda kupigwa kwenye uwanja wa Umoja. Na vile vile katika habari zingine, ili tupate kumaliza kipindi cha Viwanjani leo, ni kwamba kwenye ngazi za kitaifa katika michuano ya Eliminatoire CAN Cote d'Ivoire 2023 ambapo timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama vile unavyoona amevalia jezi ya Leopard itakwenda kuchuana kesho na timu ya Sudan Kwenye uwanja wa des Martyrs de la Pentecote hapa mji mkuu wa Kinshasa, ambapo mashabiki watakuwa wengi sana ili kushuhudia mechi hiyo, ambapo utaona wachezaji wapya kama vile Silas Katompa, Charles Pickel, wakina Aldo Kalulu na wengine wachezaji wengi sana ambapo utakwenda kushuhudia kwenye mechi hiyo. Ndugu mtazamaji, mechi itakwenda kuchezeka hapo kwenye mida ya saa 12 za jioni ili kuangalia kwamba timu ya Leopard itafaulu katika michuano hiyo, kwa sababu ikiwa ya kwanza kwenye grupe E ambayo inakuwa na 9 point. Utafahamu ya kwamba baada ya hapo kesho tutajua timu gani ambayo imesalia kwenye grupe hiyo, kwa sababu ni mechi ambazo zinasubiriwa kati ya Leopard na timu ya Sudan, na vile vile Gabon itakwenda kucheza dhidi ya Mauritania. Ni mechi pekee ambazo tutakwenda kusubiri tuangalie, je, Leopard itafaulu ama aje. Natumaini ndio mengi ambayo nilikuwa nimekuandalia, na ni hapa ndipo natamatisha kipindi cha Viwanjani leo, kipindi ambacho kinaletwa na mimi Roger Seko Rafael. Asante, usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka ya TV.